Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NMB.
Karibu ya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Janet Shango, ni meneja wa NMB kanda ya kati, na kanda yetu ya kati inahusika na mikoa mitatu. Tunao mkoa wa Dodoma, tunao mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Morogoro. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata muda na wakati kama huu kusimama mbele yako, lakini pia mbele ya waandishi wa habari na wageni waalikwa katika shughuli kubwa ya kusherehesha Bunge Bonanza. Nipende pia kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya katika kujenga taifa letu. Nami niweze pia kusema kwa waandishi wa habari na wageni mlioalikwa, samanini kwa kuchelewa, especially mimi nilikuwa safarini natokea kule Morogoro. Kwa hiyo taratibu za kibarabara kidogo zimetukwamisha. Ndugu Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa Bunge Bonanza, nipende pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya benki ya NMB kwa kutupa muda huu. Ninajua kabisa mwenyekiti una majukumu mengi, pamoja na kwamba tumekuja kutoa msaada wa vifaa vya michezo, ungeweza kusema tu tulete ofisini na mambo yakaisha. Lakini umeona kwamba kuna umuhimu wa sisi kujumuika, lakini pia kukabidhi vifaa hivi vya michezo rasmi. Kwa hiyo tunakushukuru na tunakupongeza mwenyekiti. Makofi kwenu. Mheshimiwa mwenyekiti wa Bunge Bonanza, benki ya NMB imekuwa na huu utaratibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini utaratibu wa kushirikiana na bunge umekuwa ni utaratibu wetu na umekuwa ni kama utamaduni wetu sasa, kwa sababu hii sio mara ya kwanza sisi kama benki ya NMB kuja kwako na vifaa hivi vya michezo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapongeza kwa namna ambavyo mnashirikiana na benki ya NMB, na tawi letu la Bunge branch limekuwa likifanya vizuri kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tunaupata nyinyi kama bunge, lakini pia kama na wabunge, kwa ushirikiano mkubwa ambao mnakuwa mnatuonyesha katika kazi zetu za kila siku. Na hii inatupa imani kuendelea kuhudumia na kuendelea kutoa huduma nzuri na bora, sio tu kwenu nyinyi kama wabunge, lakini sio tu kama wafanyakazi wa bunge, lakini pia na wananchi ambao wanazunguka katika maeneo haya ya viwanja vya bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB tukiwa kama ni wadau wa michezo, tuliposikia kwamba mna tamasha au mna bonanza hili la kuwa na michezo ya aina mbalimbali, tuliona tuna wajibu na sisi kushirikiana na nyinyi. Na tulipopata hiyo taarifa kwamba na nyinyi mmekubali kushirikiana na sisi, kwa kweli tulifarijika. Na tulifarijika kwa sababu hii haitakuwa mara ya kwanza, na tumekuwa tukishiriki kama nilivyosema hapo awali katika michezo tofauti tofauti ambayo inatushirikisha. Kwa hiyo katika hili bonanza tukiwa tunajali kabisa afya za wabunge, lakini tukiwa tunajali kuhamasisha hii masuala ya kufanya michezo, tukiamini kabisa taifa lililo bora ni lile ambalo linajali afya, tumeona benki kama NMB tushirikiane na nyinyi bunge katika kutoa vifaa mbalimbali vya michezo. Na hivi vifaa tunavitoa ni tracksuit kama unavyoziona hapa, tracksuit nzuri kabisa za kisasa, nzuri kabisa zinavyoonekana, tracksuit 1000, tunaenda kutoa t-shirt 1000 pamoja na kofia 800, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 90. Yeah. Makofi kwetu na kwenu pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu tunaenda kutoa vifaa hivi kama ambavyo unaviona hapa, lakini wale wabunge wote na wale wageni wenu wote ambao mmewalika katika hii shughuli ambayo tunaenda kuifanya hiyo kesho, tutashirikiana kuanzia asubuhi mpaka ambapo mtamaliza hiyo michezo ambayo imetengenezwa. Lakini katika hiyo michezo pia tumeandaa kifungua kinywa ambapo tunawakaribisha sana tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na kwa ujumla katika ufadhili huu ambao benki ya NMB imeutoa kwenye Bunge Bonanza hii una thamani ya shilingi milioni 130. Kwa hiyo niendelee tu.
Asante. Niendelee tu kukuhakikishia ndugu mwenyekiti pamoja na wabunge wote kwamba benki ya NMB imedhamiria kuwa na ushirikiano mkubwa baina ya benki ya NMB pamoja na nyinyi wabunge. Lakini naomba pia unipelekee salamu kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote wa Bunge. Tunawashukuru kwa ushirikiano huu ambao mnaendelea kuonyesha benki ya NMB, na niwahakikishie kwamba tumejipanga kuendelea kushirikiana na nyinyi hata na zaidi na zaidi, lakini vile vile kuendelea kutoa huduma nzuri kwenu nyinyi, lakini pia na kwa wananchi ambao wanazunguka katika maeneo haya yetu.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa ni washukuru kwa kuja kwenye tukio letu hili la kukabidhiwa vifaa kutoka NMB. Kwanza tuseme kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na Katibu wa Bunge tunawashukuru sana NMB kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitubeba kwenye swala la kusupport na kudhamini michezo ambayo sisi kama bunge tunaifanya. NMB kwa mwaka huu ni mara ya pili wanafanya. Walifanya hivyo mwezi wa pili na wanafanya tena mwezi huu wa 9 kutuunga mkono kuhakikisha kwamba wabunge na watumishi wa bunge tunafanikisha lile lengo ambalo Mheshimiwa Spika ameliweka kwenye bunge letu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabonanza mara kwa mara. Mara baada ya kutoka kwenye majimbo yetu tukirudi hapa tunakutana, tunachangamsha miili, lakini pili kujiweka sawa na utimamu kwa ajili ya shughuli zetu za bunge na kwa ajili ya kudumisha mshikamano. Sasa NMB umetupatia vifaa ambavyo ni tracksuits hizi, na tunategemea kuwa na michezo siku ya kesho tarehe 2 katika viwanja vile vile vya John Merlin. Michezo ni mbalimbali, tutakuwa na michezo ya football, netball, karata, kupita kwenye mapepa, volleyball, basketball, riadha, kukimbia na mayai, kukimbia na glasi. Michezo iko mingi sana ambayo tutakuwa tunaifanya kesho, na tunazingatia kwamba tunatamani kila mchezo ambao upo tuendelee kuongeza idadi kila wakati tunafanya mabonanza. Michezo kama ya tufe lazima itakuwepo, michezo kama kuku, kuruka kwa urefu, kupita ndani ya pipa, mchezo ya bao, mchezo ya mbio, yote kutembea kwa haraka itakuwepo. Na kwenye michezo hii tunategemea shughuli ya kesho ya bonanza tutakuwa na mgeni rasmi, na wageni rasmi wamekuwa wakitofautiana, wakibadilika kwenye kila bonanza. Na kesho tutakuwa na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid ndio tutakuwa naye kesho, na tutafanya naye matembezi kuanzia saa 11:30, 12 kuelekea pale John Merlin, na baadaye tutashiriki kwenye michezo mbalimbali. Na Mheshimiwa Spika naye kutoka Zanzibar haji peke yake, anakuja na wabunge wengine, zaidi ya wabunge 10 kutoka Zanzibar watakuwepo hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye michezo hii. Kwa hiyo ni waombe sana waandishi wa habari kesho mjitokeze kwa wingi, kwa sababu nyie tunafanya wote kazi hapa kila siku, nyie ni sehemu ya sisi wabunge pia. Tunawatamani kesho mfike. Na kauli mbiu ya bonanza hili la kesho inaitwa tushiriki michezo, jenga jamii yenye afya. Tushiriki michezo, jenga jamii yenye afya. Hiyo ndio kauli mbiu ya bonanza letu la kesho, ambalo kwa kweli kwa maandalizi ambayo NMB wametupatia tunaamini itakuwa ni bonanza litakalofana, litakuwa vizuri. Ni bonanza ambalo sisi kwetu wabunge tutaenda kudumisha sana mshikamano, kwa sababu tumeanza kujuana sasa kwamba nani ni nani, nani sio nani. Na malengo makubwa ya mabonanza haya, kama taifa mnavyojua linapambana sana na maradhi na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama visukari, BP na magonjwa mengine. Sasa kwa level kwa shughuli zetu sisi wabunge na watumishi hapa, tukaona ni vema tukatumia nafasi hii pia kuiweka miili yetu sawa, kwa sababu kwa sasa taifa linapata shida sana kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Gharama zimekuwa ni kubwa, lakini wabunge wengi na watumishi wengi na Watanzania wengi kwa kupata shida kwenye hiyo. Kwa hiyo na sisi hii ni sehemu ya kujiweka sawa kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ambayo nimeyataja kama kisukari na magonjwa mengine, lakini kubwa zaidi pia kuleta mshikamano kati ya wabunge na watumishi na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi hapa ambazo ni mabenki, na hususan kwa kesho ni benki ya NMB.
Kwa tunawashukuru sana hizi milioni walizozitaja hapa ambazo wametudhamini ongeza kupeleka sehemu nyingine, lakini na wao NMB wanaheshimu kwamba kuna watu ambao wanafanya nao kazi na wanashirikiana nao. Tunashukuru sana kwa heshima mliotupa, na tutaomba mtufikishie salamu kwenye bodi ya NMB, lakini pia kwa mtendaji mkuu wa NMB kwamba licha ya majukumu mengi mlionayo, lakini mmekuwa mkitupa mkono wa ushirika kwenye hili jambo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nawakaribisha sana wabunge wote, waandishi wa habari na wananchi wote wa Dodoma ambao watapata nafasi ya kushiriki pamoja na sisi pale. Na ndugu waandishi wa habari, hapa bonanza tutakuwa tunabadilika mara kwa mara. Bonanza lijalo pia tunaweza tukajipanga. Unaweza kushangaa tumefanya bonanza la Simba na Yanga kati ya watumishi na wabunge. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilika mara kwa mara, tutakuwa na uniform moja hii. Hii ni ikiwa ni mpango mkakati wa mimi kama mwenyekiti kuhakikisha kwamba tunalipa kisasi kwa wanayanga. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa kuna bonanza kama hilo. Karibuni sana na asanteni sana.